Takiwa mkitoka nje ya kambi, kama bado kuna huduma zinatakiwa, basi serikali itakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi nikupeni pole. Tumeona maafa makubwa yaliyotokea, ni msiba wa taifa zima. Wote sisi tunapokea pole kutoka nje, lakini kwa ndani tukaona tuje, mimi kama mkuu wa nchi nije kuwapeni pole pia. Kwa ndugu zangu, poleni, tumshukuru Mungu, tupokee kudra na matakwa ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyotukisia mtihani huu kutupa, sababu huu ni mtihani Mungu ametupa, basi tupokeeni, tushukuru, na inshallah Mungu atatufungulia njia, atatuonesha vipi twende, wapi tukae. Kwa ujumla sisi tuko pamoja nanyi, tumekuja kuwapa faraja. Asanteni sana. Mna lolote mnataka kunambia? Mnalotaka kunambia? Labda kambini hapa chakula hakitoshi au kuna nini?
Mama, zungumza tu.
Ndiyo dadangu.
Na maswali machache naomba niulize. Kwa jina naitwa Veronica Mefunya na ni mama watoto watatu. Mwanzoni jambo hili lilikuwa lilivyotutokea, kabla halijatutokea tulikuwa tuna maisha yetu ambayo hatukuwa mzigo kwa serikali, hatukuwa mzigo kwa jamii. Sasa hili lilipotutokea, hata tukitoka hapa tunaenda kwa jamii, ndugu, marafiki na majirani, tunaenda kuwa mzigo. Serikali itatusaidiaje? Swali la kwanza. La pili, tuna watoto wanasoma shule, wengine wako shule za msingi, awali, sekondari na vyuo, wanatutegemea sisi kama wazazi wao, na hatuna kitu hivi tulivyo, watawezaje kuendelea na hayo masomo? La tatu, mimi binafsi na huenda na wengine tumepoteza vyeti vyote vya masomo. Je, serikali itatusaidiaje kwa ajili ya hivyo vyeti? La nne, tuna watoto wetu ambao walisoma level mbalimbali na huenda walikuwa wanatutegemea au si tunawategemea, na hapo walipo, kama mama nimepoteza mwelekeo na hawajapata ajira mpaka sasa. Mfano binti yangu mimi alisoma JKT Kanembwa, kamaliza 2020, mpaka sasa yuko nyumbani, na ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nilikuwa nategemea kwamba huenda kuna kamlango nitakuwa nitapata wa kutokea, lakini mpaka sasa wapo nyumbani. Unatusaidiaje Mheshimiwa Rais? La nne, la tano, sisi jamii ya Hanang ni wakulima asilimia kubwa. Sasa tumepoteza kila kitu, mwenye hela kapoteza, mwenye mbegu kapoteza. Tunaanzaje haya maisha? Na ni msimu wa kilimo na tunaelekea kwenye kilimo na hatujui, huenda ni majumba yameathirika, lakini mashamba yapo. Wengine tumepoteza fedha ambazo tulikuwa tunaenda kukodi mashamba. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie. Asante.
Abashi wapo. Sasa ulikuwa na maswali matano kwa sita, la kwanza mpaka la nne, serikali itatusaidia. Tumekuwa tegemezi, tunakwenda wapi? Hilo serikali tunalijua, na ndio maana nilisema tuko nanyi kuanzia hapa mkiwa kambini hata mkitoka nje ya kambi. Tumeshapita kuona hali yote ilivyokuwa. Sasa tunajipanga kama serikali. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia tutafanya 1, 2, 3, 4, 5, lakini tumeiona hali. Niko na uongozi wa mkoa na wilaya, tumewaachia kazi wafanye, watuletee. Kwa hiyo kuna kazi tutakuja kufanya, lakini tuko na nyie mkiwa hapa na mkitoka nje ya hapa. Swala la vyeti vyeti, kwa bahati nzuri kama umesoma Tanzania, TCU ile taasisi ya vyuo vikuu Unasema tu mimi nilisoma chuo fulani mwaka fulani, nilisoma masomo fulani. Wakifuata hivyo wanakuta jina lako, wanakupa cheti chengine. Kwa hiyo hayo, kila aliyepoteza vyeti, naomba uongozi wa wilaya mwashughulikie kila aliyepoteza vyeti vyake. Masuala ya watoto kwenda shule, kwa bahati nzuri elimu sasa hivi hatulipi, si ndio? La kwanza mpaka huko mbele hatulipi, lakini kuna mahitaji ya watoto kwenda shule. Vitabu, uniform, viatu na mambo mengine. Sasa tukishajua idadi ya watoto, basi serikali itaangalia nini cha kufanya. Sawa ndugu yangu. Haya, kwa hiyo jengine ni la ajira. Sasa hili la ajira ni sugu, haliendani na ili lililotokea. Ni swali ambalo liko ajira. Kwa kweli watoto wetu wengi wamehitimu, lakini ajira hakuna. Na ndio maana tunapiga kelele watoto wajiajiri, waende vyuo vya ufundi, tunavijenga kwa wingi sasa hivi, wakajifundishe, wakitoka tuwawezeshe waweze kujiajiri. Sasa mtoto wako amemaliza chuo, amemaliza shule, amemaliza darasa la ngapi? Form 4, alafu JKT miaka 3. Sasa mawazo ya wazazi ni kwamba mtoto akimaliza JKT miaka 3 achukuliwe kwenda kwenye ajira ya jeshi au nyingine yoyote. Lakini kule JKT wako wa ngazi tofauti. Kuna wa form 4, kuna wa form 6, kuna wenye vyeti, kuna wenye madigirii. Kwa hiyo hata hivi vyombo vya ulinzi na usalama na wenyewe wanachukua wale wenye sifa, na hawawezi kumchukua kila mtu. Sawa? Kwa hiyo wengine wanabakia. Lakini wale wanaobakia, serikali tunajua kwamba tuna tatizo la ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha vijana wetu wana shughuli za kuwashughulisha. Kwa hiyo haya ya ajira ni mtihani mkubwa kidogo, lakini tunaufanyia kazi. Lakini kwa haya ya hili lililotokea, serikali tunakwenda kujipanga, na si muda mrefu tutapata ufumbuzi wa nini cha kufanya ili mrudie maisha yenu yale ambayo mlikuwa mnaishi kabla. Sawa ndugu zangu? Ne. Kwa hiyo turuhusuni twende tukajipange vyema, tukaone jinsi ya kuwahudumia ili mrudi kwenye maisha yenu yale yale. Mkiwa hapa, najua hapa ni shida na watoto na nini, hapa sio nyumbani, lakini angalau mmepata pa kujihifadhi. Kwa hiyo hatutarajii hata sisi kwamba mtaendelea kukaa hapa kwa muda mrefu, hapana. Tunajipanga mtoke mkaendelee na maisha kama mlivyokuwa mkiendelea. Tunajua mambo ni magumu, mazito, tumepoteza watu, lakini ndo mambo ya Mungu, ni kupokea mtihani na kushukuru, si ndio? Haya, nawashukuru. Nawashukuru sana.
Suluhu Hassan anaondoka katika kambi, ni moja ya kambi ya waathirika wa maafa ya maporomoko ya udongo yaliyotokea Katesh wilayani Hanang' katika mkoa wa Manyara, maporomoko ambayo yameacha maumivu makubwa kwa Watanzania, yameacha maumivu makubwa kwa taifa la Tanzania, na bado serikali inatumia jitihada kubwa na nguvu kubwa katika kuhakikisha wananchi hawa wanaendelea na maisha yao ya kawaida kama ilivyokuwa awali. Amezungumza na wananchi hapo na maswali mengi wamekuwa wakiyauliza hapo, mojawapo ikiwemo ni vyeti vya wale vyeti vya wasomi kwamba itakuwaje, vyeti vimeenda na maji, nyumba zimebomoka, hazipo tena. Lakini rais anaahidi kwamba serikali itafanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawia na hali zao zinarudi kama ilivyokuwa kawaida. Na sasa naungana na mwanahabari wetu Joseph Bora akitujuza hali halisi ilivyo hapo Katesh mkoani Manyara. 150 zimepata kuharibiwa, lakini waathirika wa maporomoko haya udongo, maafa haya ni waathirika 5,600 na ndio hao wapo katika kambi ambazo zilitengwa awali. Zilitangazwa kambi tatu ambako wananchi hawa watasitiriwa kwa muda hapo wakipatiwa mahitaji yote muhimu ikiwemo malazi na chakula pia. Na hii ni kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea kama ilivyokuwa awali, kwa kuwa kwa sasa hawana pa kujihifadhi, nyumba tena zimebomolewa na maporomoko hayo ya udongo. Hivyo katika maeneo hayo walipo kwa sasa kidogo itasaidia wakati serikali inaendelea kutafakari na kuamua ni wapi wataweza kuishi tena baada ya muda kupita. Lakini inakadiriwa takribani ekari 750 za mashamba zimeharibiwa pia kutokana na maporomoko haya ya udongo, mashamba ambayo yangezalisha chakula ambacho kingeweza kuwasaidia wakazi hao wa Katesh, lakini yameharibiwa, hayapo tena. Hivyo inakuwa ngumu kwa wananchi hawa wanapokuwa wakitafakari kwamba itakuwaje kwa siku za usoni. Walikuwa wamelima ili hapo baadaye wapate chakula, lakini mashamba yameharibiwa na maporomoko hayo ya udongo. Hivyo maumivu juu ya maumivu, na lakini katika maumivu hayo Watanzania wote kwa ujumla tunaendelea kuungana nao kwa chochote kile ambacho tunaweza kuwasaidia kwa mawazo, lakini pia kwa kuwapatia vitu. Basi hiyo jitihada zimekuwa zikiendelea kufanyika. Kamati za maafa za wilaya pamoja na mkoa wa Manyara vivyo hivyo zimekuwa zikiendelea kufanya kazi kwa karibu zaidi, lakini pia wanajeshi wameshughulika kwa kiasi kikubwa katika shughuli ile ya kuondoa tope zilizokuwa zimetapakaa katika maeneo ya mitaa pamoja na barabara katika kijiji cha Katesh. Na sasa shughuli zimeanza kurejea taratibu kama ilivyokuwa awali, lakini hali bado na wanajeshi wakiendelea katika kusafisha maeneo ya mikoa ili basi maeneo ya mitaa ili maisha ya hapo Katesh yaendelee kama kawaida. Kata nne ndizo zilizopata kuathirika kwa kiasi kikubwa katika maporomoko haya ya udongo, ikiwemo katika kijiji cha Jorudom, Ganana, Katesh, lakini pia Gendabi ambapo ni kijiji nyumba zote zilitwaliwa na maporomoko ya udongo na likabaki kanisa tu. Ni maafa makubwa, maafa ya kuumiza na historia ambayo wakazi wa Katesh hawatakaa wasahau maisha yao yote. Ni historia mbaya na ambayo kamwe haitokaa ifutike katika kizazi cha Katesh, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla. Naona gari hapo, nadhani ni rais amewasili katika eneo hilo ambapo atazungumza na wananchi kwa sasa, na akiwa amevalia mavazi yale meusi ikiwa ni ishara ya simanzi na huzuni, lakini maombolezo kwa Watanzania ambao wamepoteza maisha kutokana na maporomoko hayo ya udongo yaliyotokea katika kijiji cha Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Wataalamu wameshaweka bayana kwamba chanzo cha maporomoko ya udongo huo ni kumomonyoka kwa mlima wa Hanang, ambapo chanzo chake pia ni kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha katika eneo hilo, na ndipo sasa imepata kuleta maafa makubwa ambayo yameandika historia na kumbukumbu mbaya kwa Watanzania ambayo kamwe haitokaa isahaulike kwa Watanzania na taifa letu kwa ujumla, kwa vizazi hata vizazi. Rais Samia ameshawasili hapo na kubwa atazungumza na wananchi kwa yale atakayopata kuzungumza na hapo, lakini pia Tia moyo kwa kuwa wengi wamejeruhika, mioyo inavuja damu, hawaamini kile kilichotokea, lakini ndivyo imekuwa, ni mipango ya Mungu, yametokea hayo. Wamepoteza ndugu, wamepoteza.
Asante sana. Basi niombe kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niombe uweze kuchukua nafasi kuketi. Tayari niwakaribishe viongozi wa dini tayari kutuongoza ratiba yetu inayofuata kwa sala na dua. Nitumie fursa hii kumkaribisha Askofu Mkuu, Askofu wa Jimbo Kuu la Mbulu Mhashamu Anthony Lagwen kwa ajili ya sala. Niombe kwa heshima kubwa na unyenyekevu, tutatumia dakika 2. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu pamoja na viongozi wengine wote.